Wassalamu ala khairil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Tunamkaribisha shekhe wetu atupatie darsa kwa uchache kabla ya kuipata swala ya tarawehe, alafu ndo tutaendelea na mambo mengine. Tafadhali Sheikh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuna hadithi moja tu leo, hadithi moja katika hadithi zetu ambazo tunaendelea kukumbushana kuhusu mlango wa saumu. Kina mama mngetufuatilia huku, mchukue baraka ya kikao cha ilmu, msiongei. Hadithi ambayo iko mbele yangu ni hadithi ana Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anil wisal qalu ya Rasul Allah innaka tuwasil qala inni lastu kahiyatikum inni ut'amu wa usqa. Wa rawahu Abu Huraira wa Aisha wa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Wa limuslimin an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu fa ayyukum arada an yuwasila falyuwasil ila as-sahar. Kina mama tungefuatilia darasa jamani. Hadithi hii iko kwenye mlango unaonyesha saumu iliyo bora, babu afdalu siyami wa ghairi, mlango unaonyesha saumu bora ni ipi na ile nyingine ambayo sio kuwa bora. Afdalu siyami wa ghairihi, saumu iliyo bora na nyingine ambayo sio bora, isiyokuwa bora. Tayib, tunapozungumzia hapa tunazungumzia wiswali, kuunganisha siku ya pili bila kula, kuunganisha siku ya pili bila kula. Leo umeswaumu, imefika magharibi, haukula kitu, umeendelea mpaka kesho, ukapiga mpigo siku mbili pamoja, katikati haukula. Kwenye akili ya binadamu, huyu mtu ambaye anayefanya hivi ni shujaa, si ndivyo? Anayeunganisha saumu, yani akaweza kuanzia jana alipofunga usiku, leo magharibi hakula kitu, anaendelea mpaka kesho. Huyu tunamwita nani? Tunaona shujaa, kafanya kitu cha kikubwa sana. Ndio muono wa watu Waislamu. Ibada kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sio kuchoka na kufanya kazi kubwa ambayo haukufunzwa. Kuchoka na kufanya kazi kubwa usio ambayo haukufunzwa inazidiwa na mtu kukaa chini tu akafanya tasbihi moja tu ambayo iliyofunzwa akawa bora kuliko wewe. Kuunganisha saumu alwisal, kuunganisha saumu bila kufuturu Ni kitendo baadhi ya watu wataona kama ni bora, kwa sababu wamechoka sana katika kufanya hiyo ibada yao, lakini ukweli wa mambo, saumu bora ni ile ambayo umeachanisha, umeswaumu, imefika jioni umekula, ili upate nguvu ya kuendelea kusaumu kesho. Sasa Abdullah ibn Umar, Allah mridhie, anatunukulia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ya kwamba alikataza Mtume anil wisal, alikataza kuunganisha swaumu. Msionganishe swaumu, bimaana umeshinda unafunga unaendelea mpaka kesho. Masahaba walikuwa wamemchunguza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna siku hakufunga, hakula, akaendelea hivyo bila kula mpaka ilipofika muda wa kwenda nyumbani kwake. Akenda, wakaulizia, wakapata habari kwamba nyumbani hakula tena Mtume, hakula, aliendelea mpaka kesho. Siku ya pili wakamchunguza, wakaona hakula, wakafuatilia, kwa sababu kuna watu wako pale nyumbani kwa Mtume kina Anas ibn Malik, wakasikia hakula kitu tena. Wakajiandaa na wao kumuiga Mtume. Allahu Akbar. Masahaba, ndugu zangu Waislamu, hata kama ni kitu cha kuumiza, walimuiga nani? Mwalimu wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana ile siku ya vita ya Badri, saa ile Mtume aliwaomba ushauri maswahaba, mnasemaje? Tulitoka kuja kwa ajili ya kuvamia mali za Abu Sufyan ambaye alikuwa na idadi chache. Sasa Abu Sufyan ametukwepa, chapita njia za kona, kisha enda Maka. Mahala pake jeshi la watu wa Maka la Makureishi limekuja mpaka hapa. Sasa mnanishaurije? Bimaana anawauliza tupigane, kwa sababu anajua tulitoka nyumbani na ahadi nyingine, sasa imekuwa vita. Walisimama maswahaba muhajiruna wakamsapoti kwamba hakuna shida, si tuko tayari. Lakini Mtume akaendelea kusisitiza kuomba ushauri. Ndipo akasimama mmoja katika watu wa Madina akamwambia, ya Rasulullah, mimi nahisi unatukusudia sisi, kwa sababu kama ni kutoa sapoti wamekwishaitoa ndugu zetu wa Maka. Mtume akasema ajal, ndiyo, na ngoja sapoti yenu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa sallama alikuwa na mkataba wakati walipokuja kumuomba Maka aje Madina, walimwahidi kumnusuru na kumtetea kwa tatizo lote litakalomkuta Madina. Sawa. Sasa siku hiyo Mtume yuko wapi? Yuko wapi? Yuko nje ya Madina. Badri ni nje kabisa ya Madina. Na mkataba wakati walikuja kumchukua Maka, walimwambia tutakuhami kama tunavyohami watu wetu na familia zetu ukiwa Madina. Sasa leo Mtume yuko nje ya Madina. La kwanza hilo linakwenda kinyume na mkataba. Mbili, amewatoa Madina maswahaba kwamba nimesikia kiongozi wa Maka Abu Sufyan amekuja na msafara wa mali nyingi za Makureishi akiwa na watu akiwa wengi wapiganaji kama 70 wa kulinda msafara wake. Twende tukavamie mali hizo ili tujifidie mali zetu walizopora Maka. Wakatoka idadi ya watu Ambao waliona kwamba idadi inatosha kama watu 300 na 315, 13, wakamshindikiza Mtume kwa ajili ya jambo hilo. Abu Sufyan kumbe na yeye baadaye kwa kwenda anapeleleza, alipata habari kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka Madina anamfuata pale ili avamie zile mali iko nazo. Abu Sufyan akakwama, kisha akatafuta njia za kona zisiokuwa za kupita Badri, azunguke ili aende Maka. Akawa ameponesha mali. Watu wa Maka wakapata habari na wao kupitia watu wenye kupita na kwenda, wakaambiwa hizi habari, wakasema lo, mali zetu zimekamatwa na tumepata hatari. Ikiwa Badri Muhammad ataihatarisha, ndiyo njia yetu ya biashara kutoka Maka tunakwenda wapi? Syria, Sham. Sasa akishatuletea hatari kwenye njia, maisha yetu yatakuwa vipi? Tunyanyuke na jeshi lote, twende tukampige Muhammad na watu wake, tumpe mafunzo, isije hata siku yoyote afikirie kutufungia njia. Msikie jinsi mambo yalikuwa. Jamaa wakawa wamekuja, Mtume sala salama na maswahaba wanashituka kwamba Makureishi wa Maka wameisha kuwa pale uwanjani, na yeye yuko na idadi chache ya watu 313 au na 19 tu ametoka nao Madina, na hawa wamekuja ni kama watu 1000. Hapa ni mambo mawili. Kwa hivyo, imma Mtume sallallahu alaihi wasallam awaamrishe masahaba wapigane, na ndiyo asli, au akimbie na watu warudie Madina, iwe ni aibu kwa Mtume na kwa jeshi la Kiislamu. Sasa hawezi kuwaamrisha hawa kwa sababu idadi kubwa ni watu wa Madina, na watu wa Madina siku Mtume alichukua ahadi kwao, alichukua kwamba watamuhami wakiwa Madina, na hapa wako nje ya Madina. Sasa alipowauliza ashiru alayya ayuha nnas, nipeni ushauri enyi watu, wakasimama watu wa Maka wakasapoti, tunasapoti vita. Mtume hakuchukua maamuzi, akaendelea kuuliza, nishaurini, nichukue msimamo gani? Ndio mmoja katika watu wa Madina akaona Mtume hapa anatukusudia sisi, ambaye lakaannaka turiduna ya Rasulullah, ni kama kwamba unatukusudia sisi, kwa sababu kama ni ushauri umeshaopewa na watu wa Maka. Akasema ajal, ndiyo nataka nisikie na nyie neno lenu mnasemaje. Hapo makusudi nataka kuja kuonesheni jinsi maswahaba walikuwa hawawezi kumkhalifu Mtume kwa kitu chochote. Sikia sasa alimwambia, imdi lima araka Allahu wa nahnu ma'aka wala naqulu laka kama qala banu Israila li Musa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun bal naqul idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. E Mtume wa Mungu, usiwe na wasiwasi, endelea na hilo hilo, Mola wako atakuonyesha. Allah akikuonyesha kwamba tupigane ndo bora, twende, sisi tuko na wewe. Na usidhani tutakwambia kama jinsi mabani Israila walimwambia Nabii Musa alipowaambia Allah amenifaradhishia tuingie katika huyu mji kupigana, walimwambia nenda na Mola wako mkapigane, sisi tunasubiri vita ikisha tutaingia. Lakini sisi tutakwambia nenda na Mola wako na sisi tukiwa pamoja nanyi wenye kupigana. Tunakwambia jambo lingine la ajabu tena la zaidi, wallahi tunaapa kwa jina la Mungu, wewe Mtume, si unaona, acha vita, laiti tungelielekea sisi na wewe baharini, tukakuona unavyoingia kwenye maji, fakhudhtahu, ukaingia mpaka ukazama, tusikuoni tena. Sisi tuliokuwa nyuma, la khudna maka ma takhallafa minna rajulun, na sisi tutazama hapo hapo ulipozama.
Hatobaki nyuma miongoni mwetu mtu hata mmoja. Allahu akbar. Huyu ndo msimamo wa masahaba ahlul Madina, kumsapoti Mtume. Si kwamba kwenda vitani tu. Sisi hata ukiingia ndani ya maji ukazama, la khudna mak, tutazama na wewe pale pale ulipozama. Oneni ndugu zangu, mlishaona watu wenye sapoti kwa kiongozi wao na mapenzi kama hao? Wallahi, mshaona watu wenye sapoti kwa kiongozi na mapenzi kama hao? Hao ndio masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu wanakuja watu jambazi hiyo inakwambia eti masahaba walikufuru, masahaba. Ndio maana ni watu washari kweli, au marawafidha hao wanakuja kusema masahaba walikufuru na misimamo kama hii. Wallahi, kwa Mtume aliposikia hizi habari, fahalla wajhu Rasulullah wastabshara khaira, uso wa Mtume ulikuwa umekunjama kunjama kwa mawazo mengi, anahisi kwamba leo tunaaibika, nitawaamrisha waniasi. Uso ukakunjuka, akaanza Mtume kufurahi na kuambia masahaba wake Masha Allah, kwa sababu wamemsapoti vita katika wakati mgumu. Nikusudia kuleta hiki kisa kwa nini? Kuonyesha msimamo wa maswahaba, namna walivyokuwa wako nyuma ya Mtume kwa kila kitu. Ndio maana walipovizia wakamuona jana Mtume hajafuturu, wakaulizia hata nyumbani ya kula, kumbe amelala bila kula. Wakaona na siku ya pili, asubuhi wakaja watu na wao wakafanya hivi, wakamwiga Mtume, wakaacha kufuturu, wakataka waunganishe na wao ili na wao kama Mtume. Hakujua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kesho mchana ilikuwa ni majanga, watu ambao walifunga juzi jioni jana hawakula, wameendelea kesho. Mambo magumu jamani, watu wanaweseka, watu wanadhirai, shida, kiu. Akajua Mtume kwamba kuna watu walimfuatilia, wakafunga na wao wakafanya wiswali, wakataka kuendelea na saumu pasina kula kitu siku ya pili. Ndipo akawakemea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia naha sallama anil wisal, Mtume alikataza kuunganisha saumu siku mbili bila kula. Kwa nini atukataza? Mbona yeye anafanya? Qalu, wakamwambia ya Rasulallah, innaka tuwasil, lakini wewe unafanya. Na ile ndio lile anasema Mwenyezi Mungu akujalie ukiwa mwenye kuwakemea watu, usiwakemei jambo alafu wewe ukalilete, kwa sababu hawatofuata maneno yako, watafata matendo yako. Na wale ambao wanakemea mabaya alafu wanaonekana, Allah akawakemea, lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnasema msioyatekeleza? Kabura maktan inda Allah an taqulu ma la tafalun, ni chuki kubwa kwa Allah na hasara kubwa mnayoipata nyie iwapo mtasema yale msioyatekeleza. Kwa hivyo mlinganiaji yatakiwa awe mfano wa yale anayewalingania watu kwa kheri, na yeye ayalete mabaya na yeye aache, kwa sababu watu watakuona mfano. Ule mshairi anasema la tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idha fa'alta adhim, usije kuwakataza watu kufanya jambo na wewe ukaleta mfano wake, ni aibu kwako ukiwa utafanya hilo. Sasa wakamwambia Rasulullah, mbona wewe unaunganisha? Lakini kwa mtume hakuwa amefanya vibaya, yeye amefanya hilo, atawaambia sababu. Qalu, mtume akawaambia inni lastu kahayatikum, inni lastu kahayatikum, mimi si kama mfano wenu, mimi sio kama mlivyo nyie. Inni ut'amu wa usqa, Mimi nalishizwa na nanyweshwa bila kutambua. Naweza nikaunganisha hata siku 10 na nikawa na maisha yangu vile vile. Sio kama nyie, lastu kahaiatikum, sio kama mlivyo nyie mfano wenu. Inni ut'amu wa usqa, mimi nalishizwa. Nani anamlisha? Malaika. Na nanyeshelezwa. Ndio maana nikiamua kuacha sio tatizo. Mtume alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa uwezo na nguvu sawa za mwili zaidi ya jinsi sisi tunafikiria, bali ni zaidi ya miili yetu. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama bimaqami rajulain, kwa nguvu za watu wawili. Hata kama akiumwa magonjwa aliyopewa Mtume, nguvu yake haiwezi mtu mmoja kati yetu. Siku moja walikuja kumuona Mtume maswahaba sallallahu alaihi wasallam, na kweli alikuwa na homa kali, namna gisi inamtetemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni dalili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala maradhi anayaleta kwa watu wote, hata watu wema. Useme mimi ni mtu mwema, Allah hataletea maradhi, muongo yatakukamata. Allah akitaka maradhi ya kushika kupata yatakupata, kwa sababu mtume wake aliumwa. Mtume natetemeka mpaka maswahaba, ya Rasulallah, innaka latu'ak, innaka latu'ak, hakika kweli una maumivu. Wanathibitisha. Akasema ajal, inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum, mimi magonjwa yangu na maumivu yangu nayopewa ni kama wanavyopewa watu wawili miongoni mwenu, ni kama wanavyopewa watu wawili miongoni mwenu. Yani mtihani, yani kwake ni zaidi, na hii zaidi ni kadiri ya jinsi msiba au mtihani thawabu za kuwa juu. Kadiri jinsi hali ya mtihani ipo, ndivyo thawabu na malipo ziko juu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampitishia mtume wake mtihani mkubwa ili na malipo yake yawe makubwa. Na hayo aliyasema mtume mwenyewe, inna idhamal balai ma'a idhamil jazaa. Allah anavogawa mitihani mikubwa kwa watu, basi ndivyo ni sambamba na malipo makubwa kwa watu. Mtihani wako ukiwa mkubwa, basi elewa na thawabu zako ni kubwa. Na ndio maana wale mafukara wa huyu umma waliopata mtihani wa ufakiri na wakasubiri, wataingia janna miaka, wengine wakingali kwenye mahesabu wanasubiria, wao wako peponi wanaikatwa wanastari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuvumilie mitihani Allah anatuletea, kwa sababu haiji kuwa ni shari, lakini huja kuwa ni sabuni ya kutuosha makosa yetu. Maksudio ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallama kawakatalia masahaba kuunganisha siku mbili na kujibia ulizo lao la kushangazwa kuona anawakataza ni hali yeye amefanya, akawaambia msifanye hivyo, mimi si kama nyie, nalishizwa na nanyeshelezwa. Katika hadithi kwenye upokezi wa pili usiokuwa wa Abdullah ibn Umara, upokezi wa maswahaba wengine watatu ambao ni Abu Huraira na mama yetu Aisha na Anas ibn Malik, Allah awaridhie. Upokezi wa pili huyo uko kwa Muslim, sawa.
Yani upokezi wa pili, na hao masahaba watatu nao wamepokea upokezi kama huyu wa kwanza. Naam, kama huyu wa kwanza Abu Huraira, Aisha, Anas ibn Malik, nao wamepokea kama Abdullah ibn Umar kwamba Mtume aliwakataza kuunganisha saumu na akawaambia yeye siye mfano wao walipomuuliza, yeye analishizwa na ananyeshelezwa. Abu Sa'id al-Khudri ni mpokezi mwingine, ni sahaba mwingine, na yeye akapokea upokezi mwingine uko kwa Imamu Muslim. Upokezi wa kwanza uko kwa Imamu al-Bukhari, sawa. Upokezi wa pili uko kwa Imamu Muslim, akazidisha kitu kingine ambacho kule kwa Bukhari hakikuletwa. Akasema hivi, fa ayyukum arada an yuwasila falyuwasil ila sahari, na yeyote kati yenu akitaka kuendeleza swaumu usiku sasa, yani akiendeleza maana abaki bila kula, basi aende, lakini asizidishe muda wa daku, ale daku. Unaelewana? Ale daku, bimaana asifiki tena kesho, yasije kutoka majanga kama yale yameonekana hapa, kwa sababu anasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Allah anakutakieni nyie wepesi na akutakieni uzito. Aendelee mpaka wakati wa daku aishie hapo basi. Hayo ndio maneno Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwajibia masahaba walipotaka kufananisha au kujifananisha naye kwa kuendeleza swaumu, kujiziwia kula ili waunganishe usiku na mchana hadi kesho. Akawakataza, kisha akawaambia anayejihisi nguvu za kuendelea asizidishe wakati wa daku, wakati wa daku ale. Tayib, Mtume alisema mimi nalishizwa na nanyeshelezwa. Aje Mtume analisha, alikuwa anasinzia huku chakula kinaingia tumboni. Jamani, alikuwa analishizwaje Mtume? Inni ut'amu wa usqa, napewa chakula na nanyeshelezwa. Ni chakula hakika au ni namna ingine ambayo Mwenyezi Mungu anamweka ya uwezo na nguvu ili asipate njaa? Yote mawili yamesemwa. Imesema kwamba ni chakula hakika na kinywaji anacholishizwa kwa njia ya malaika wanayojua. Anajikuta ameshiba bila kuwa amekula, bila kuwa amekula kwa mkono wake, na anajikuta kiu cha maji kimekwisha bila kuwa amekunywa kwa mkono wake. Na hili linawezekana kwa Allah, hashindi kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila jambo kwa Mwenyezi Mungu linawezekana, ndugu zangu Waislamu. Si Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtoa Yunus ndani ya tumbo la samaki ikamtapika nchi kavuni. Siku ile pale pale inamtapika maututi, Allah aliotesha yani tunda, siku hiyo hiyo limeota, na siku hiyo hiyo limekomaa, na siku hiyo hiyo limetoa mazao, na siku hiyo hiyo limewiva. Anaamka anakuta kila kitu kiko tayari. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzo wa kila kitu. Wambatna alaihi shajaratan min yaqtin. Yunus ametapikwa na samaki pale nchi kavuni. Tabani huyu mtu ana siku kama ngapi hajala. Saa ataamka huyu atakuwa na njaa kubwa. Huyu atakula nini? Hapo hapo Allah akaotesha mmea. Mmea kwa dakika ukawa umeshakuwa umestawi. Kwa dakika umetoa maua, umetoa tunda, limeiva. Anapata nguvu tu hivi analiona tunda limeiva mbele yake. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kila kitu kwake, nama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu jambo lake kwa kila kitu akikikusudia kiwepo ni maneno, ni herufi ngapi? Herufi mbili tu, kafu na nuni. Na wakati huyo huyo hakuna kiziwizi Wala kikwazo, jambo hilo linatokea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kusikia na kufuata. Tunakuja kwenye hukumu ya saumu hiyo ambayo watu wanaweza kupenda kufunga ya wiswali, kwamba saumu hiyo ni muharram, tahrimul wisal. Saumu hiyo ya kuunganisha ni haramu, kwa sababu Mtume aliwakataza. Mbona yeye alifanya? Yeye alifanya kwa sababu Allah alimpa uwezo na nguvu ya kufanya hivyo. Ni katika ibada haswa kwa Mtume. Sio uwezo utaenda kufanya kitu afu uje kujiua. Na Mwenyezi Mungu anasema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Tayib. Lakini kama mtu akijihisi ana nguvu, mimi nitapamba, nijaribu, nipambane. Umeambiwa ndio, lakini usizidishe wakati wa daku. Yule anahisi kama anaweza kuunganisha afanye hivyo, lakini asizidishi muda wa daku, na yule ambaye hakufanya hivyo ni bora kuliko yeye. Sasa una nini ujichokeshe? Watarkuhu aula, kuiacha ni bora, kwa sababu unaenda kujitia uzito usiouweza. Kuna wakati mwingine unachoka jambo, wakati kuliacha ni kinyume, ukiliacha unapata thawabu. Ni mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwa safarini haswali zile sunna za rakaa mbili tatu za baada ya swala, alikuwa haswali. Jana ilinifikia nikasahau kwa tulikuwa nikaswali, nishafunga sala, nilikuwa siwezi kuacha salatul maghrib, nikasali sunna, mwenyewe nikajilaumu, nimekosa thawabu. Pamoja kwa nimeswali, nilijilaumu kuswali, kwa sababu hii swala japo nimefanya sipati ujira kama ningeacha kusali. Unaona sunna kisiko. Wewe uko msafiri, ukaamua mimi sunna baada ya swala siku na rakaa mbili za sunna, au za kabla au za baada, ukaacha kuziswali kwa lengo la kuiga sunna, unapata thawabu kuliko yule mwenye atajitia kuswali. Unaona? Ndio sunna. Nishafunga swala sababu niliona mwenyeji ameswali, mimi nikasali. Nishafunga swala nikajilaumu, nimekosa ujira. Yaani najilaumu ni kuswali kwa sababu nimekwenda kinyume, nimekhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa swali swala za sunna akiwa safarini, kwa sababu ndio aula kwake na ndio bora. Kwa hivyo ukija ukisali haupati thawabu kama zile ambazo ungepata kwa kuacha kusali. Hilo dini, ndugu zangu Waislamu. Dini sio kufikiria ukaleta kitu ukadhani ndivyo umefanya bora. Dini ni kwenda sawa na mafunzo yalivyokuwa. Maka kuna ujira mkubwa wa swala kama Maka. Kuswalia Masjidul Haram thawabu zake hutolinganishwa na mtu yoyote aliyesali sehemu yoyote. Lakini ile siku ya 8 ya Hija, yaumu tarwiya, tarehe 8, umeshaona kutoka Maka ukaacha Maka ukenda kuswali hizo sala Mina, unaandikiwa thawabu zaidi ya mwenye ameziswali wapi? Maka. Kwa sababu ndivyo Mtume alifanya. Mtume alitoka Maka akenda Mina, akatu pale Mina, hakwenda kufanya kitu kingine, ilikuwa ni kupumzika, akasali pale adhuhuri na laasri. Sasa na wewe ukiwa na dhuhuri na laasri ukaamua hata nijibakilie Maka, niziswalie Maka mimi, kule Mina ni kwenda kuikaa tu, nitaenda jioni. Aliyekwenda Mina amepata thawabu kuliko wewe, na hali wewe uko kwenye haram na yeye yuko kule, iko nje ya haram. Kwa siku ile yeye anakuwa na ujira mkubwa. Hii ndugu zangu ni kuonesha sunna, makana tu sunna, kwamba alimtithal, at-tatbiq, almutaba, kufata sunna na ujira wake ni bora kuliko kufanya kinyume yake. Kwa hivyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa hafanyi jambo kwa hali fulani, na wewe ukiacha kulifanya unapata thawabu zaidi ya ule mwenye atafanya nini, atalifanya. Nimetawadha nikaswali, wewe umekaa tu na kushinda. Kwa nini? Mimi nimemuiga Mtume sallallahu alaihi wa sallam akiwa safarini hasali, na yeye ndo a'lamu bidini wa a'lamu bilhal, alikuwa anajua dini na anajua mazingira. Kwa hivyo hatuwezi kuwa sawa sawa.
Hiyo tuchukue kama ndio dini inavyojengeka kwa sura kama hiyo. Dini ni kuambiwa Waislamu, Mtume alifanya, Mtume alitenda, sio jinsi tunavyoona sisi kwa akili zetu. Faida ya tatu ni huruma wa dini yetu ya Kiislamu, ndugu zangu, huruma wa dini yetu na hasa wa mtume wetu Muhammad, rahmatu shari'i lhakimi bil umma, huruma wa mtume, mwalimu mwenye hikma kwa umma wake. Idh harama alaihim ma yadhuruhum, Allah subhanahu wa ta'ala alituharamishia yale yatayotudhuru. Huruma wa Allah akaupitishia mtume wake kutuambia yale ambayo yanayotudhuru tuyaache. Kujiziwia kula siku mbili ni mchoko mkubwa kwa watu, utaitwa shujaa mkubwa, lakini sheria itakuangusha kwa sababu umefanya jambo halina upokezi. Na faida ya nne, uharamu wa ghuluwu fi dini, watu kukazia dini na sheria, kile ambacho hakikukaziwa unakikaza. Ndio mtasa dini yusr, dini nyepesi jamani. Wala yushadda dina ahadun illa ghalaba, hakuna ambaye ataishika dini akaikaza ile itamwangusha, tutamshinda. Kwa hivyo dini yetu tuende nayo kwa wepesi kama jinsi ilivyowekwa wepesi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea mambo yetu kuwa mepesi na tusiyakazi wala kuyabana. Tano, alwisal, ile kitendo cha kuunganisha swaumu kwa mpigo siku moja, mbili, tatu, min khasaisi nabii sallallahu alayhi wasallam. Hayo ni katika mambo hasa Mungu alimuhusisha mtume. Sisi sio kama yeye. Alikuwa mtume akisimama hapa mimbarini anatuona kwa nyuma, yuko mbele anaswalisha, anaona watu huko nyuma. Siku moja yuko mbele sema, inni arakum min warai dhahri, nyosheni safa huko, mimi nakuoneni nyuma ya mgongo. Yaani yeye yuko hapa anasema kibla, akamwambia watu, mtu mmoja alienda mbele, nyosheni safa vizuri, inni arakum min warai dhahri, na kuoneni niko nyuma ya mgongo. Sasa huyu ambaye yuko na hizi mazia na hizi sifa, tujifananishe naye? Kuna mambo ambayo ni haswa kwake Allah alimwekea na hayo ni yake. Tutajifananisha kwa yale Mwenyezi Mungu alituruhusu kujifananisha kwake, lakini yale aliyofanya ni haswa kwake, hayo ni yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Faida ya saba, tulisema jana kwamba jua likizama ni wakati wa kufuturu. Ndio maana mtu ni lazima afanye nini? Afuturu, kwa sababu asiunganishi saumu yake kwa kuwa muda wa kufuturu umefika. Nane, kwamba mambo ambayo mtume alihusishwa peke yake yabaki.